Bila kuponda muda, tuingie kwenye usomi wa neno la Mungu katika kitabu cha Samuel wa pili sura zake 9 na mstari wake wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wa Mungu. Natumaini unanifuata maeneo yote, unanipata kupitia mtandao wetu wa WhatsApp group letu, na nimekuja na somo hili ambalo linasema mema hayaozi. Ndio topic yetu ambayo tutakazungumzia katika usiku wa leo ama katika majira ya mida hii. Mema hayaozi. Tumesoma katika kitabu cha Samuel wa pili sura zake 9 na mstari wake wa kwanza. Biblia mahali ambapo tumesoma ni kitabu ambacho kimeandikwa na Gad na Nathan baada ya Samuel kufa. Samuel wa pili aliandikwa na Gad na Nathan baada ya Samuel kufa. Na Samuel wa kwanza ndiye aliyeandikwa na Samuel mwenyewe, Gad na Nathan. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu ambayo tumesoma ni habari za Daudi. Tukirudi nyuma kidogo katika Samueli wa kwanza sura zake 20 na mstari wake wa 15 hadi 17, ambayo inaonyesha namna gani Daudi na Yonathani walifanya agano na hiyo ikapelekea hadi upendo wao ukadumu, maana walikuwa wakishirikiana kwa pamoja katika shida na raha. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia mema ambayo Daudi alitendewa na Yonathani ikatuma ahaulize kwa ajili ya familia ya Yonathani. Na bila kupoteza Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme kipindi hicho. Sauli alipokosea Mungu, Mungu akamwadhibu. Katika kule kumwadhibu, Sauli akawa na chuki kubwa mbele za Daudi kusikia kwamba Daudi ndiye anakaribia kuwa mfalme wa Israeli. Sauli akakasirika sana na kutafuta kumwangamiza Daudi, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni Daudi asukume Israeli mbele, na Sauli yeye alikuwa nadhani kwamba katika kumtafuta Daudi ili amwangamize, akazani kwamba atamharibishia destiny yake, kumbe ilikuwa ni kumsukuma mbele ili kesho akirudi achukue nafasi yake ya ufalme. Maana ufalme wa Sauli ulikuwa tayari umevuja sababu ya kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bien-aimé dans le Seigneur. Na kupitia mema ambayo Daudi alitendewa na Yonathani ikatuma ahaulize kwa ajili ya familia ya Yonathani. Na bila kupoteza Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme kipindi hicho. Sauli alipokosea Mungu, Mungu akamwadhibu. Katika kule kumwadhibu, Sauli akawa na chuki kubwa mbele za Daudi kusikia kwamba Daudi ndiye anakaribia kuwa mfalme wa Israeli. Sauli akakasirika sana na kutafuta kumwangamiza Daudi, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni Daudi asukume Israeli mbele, na Sauli yeye alikuwa nadhani kwamba katika kumtafuta Daudi ili amwangamize, akazani kwamba atamharibishia destiny yake, kumbe ilikuwa ni kumsukuma mbele ili kesho akirudi achukue nafasi yake ya ufalme. Maana ufalme wa Sauli ulikuwa tayari umevuja sababu ya kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bien-aimé dans le Seigneur. Ndugu mpendwa unayesikiliza, huu ni mwaka mpya ambao tumeuanza.
Ikiwa katika mwaka uliopita ulitenda vibaya, uliwasamini watu vibaya, uliwachukulia watu vibaya, ukawakamata katika digri nyingine ambayo ni digri ya kuwashusha, ni digri ya kuwagandamiza, ningekusihi ubadilike. Tenda mema, hujui ya kesho. Wale unaowanyanyasa, wale unaowatupilia, hujui kwamba kesho ndio watakuwa wasaidizi katika maisha yako. Wale unaowatupilia mbali katika huduma na kuwadharau na kuwaona hawa hawafai, huwezi ukawafundisha, hujui kwamba kesho wao ndio watakuja kuwa walimu, hujui kwamba wale ndio watakuja kuwa marais. Mtu wa juaki, jua kuwathamini wengine, jua kuwachukulia wengine na kuwapatia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa una kazi leo, lakini usishangae kesho kazi inaisha na wale ambao uliwapatia kazi wakakupatia nyingine kazi sababu ya yale mema ambayo uliwatendea. Ndugu mpendwa, jitahidi sana uwe na moyo mkunjufu, moyo wenye kuwathamini wengine, moyo wenye kuwapenda wengine, sio moyo mgumu, sio moyo wa kudharau wengine. Kuna watu ambao ukifika kwao ni hatari, utatoka ndo na maneno maneno kabisa. Kisha unategemea nini kesho? Unategemea familia yako iache katika nafasi gani? Kuko nafasi ambayo utafika tu, huko nafika watu iko na kuangalia sawa wakuone, wanadhani kwamba ndio mwisho wa maisha, kumbe ndo mwanzo, ndo unachemuka sasa. Tujifunze kuwatendea wengine watu mema, maana mema tunayoyatenda hayaozi, yatakuja kulipa. Mwimbaji mmoja akaimba aseme tupa mkate baharini ukaogote uko ngambo. Usipokuwa katika kiroho unaweza ukajiuliza, je, mkate ambao unamezewaka na mai ndauokota aye mbele? Hiyo ni tafsiri ambayo iko ni kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hata miaka iende, mema hayaozi. Hata siku zipite, karne zipite, mema hayaozi. Hata uwe kaburini, yale mema uliyoyatenda yatarudi kwa vizazi vyako, yatakumbukwa katika jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, somo ambalo nakuachia ama mesaji ambayo ninakuachia ni kujua kuwathamini wengine, kuwakamata wengine kuwa na valeur, kuwachukulia wengine katika maisha ambayo tunakuwa nayo kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe na Mungu akubariki wewe unayenifuata katika mitandao yetu ya kijamii WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter. Asante.